Mambo poa kama kawa tena, uzee mwisho Chalinze.
Kama kawaida, makeup imekaa mahala yake. Bwana, jicho jicho.
Ah, mashallah.
Ah, kabisa. Bwana, umestick kwenye game kwa kipindi kirefu sana. Niambie, ni kitu gani ambacho kimefanya wewe mpaka sasa hivi kulinda status yako mpaka sasa hivi tunakuona hapa?
Nidhamu, upendo na usikivu pia.
Wewe unadhani hivyo vitu ulivyovizungumzia ni vitu ambavyo vijana wa sasa hivi hawavifuati kabisa?
Kila mtu anafuata kwa nidhamu ya aina yake mwenyewe anavyojua, lakini mimi kwangu umeniuliza mimi na majibu yangu mimi ndo hayo, ya vijana wanajua wao.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu wewe ni mwalimu sasa hivi kwenye game yetu ya Bongo Movie. Inabidi utufundishe.
Hapo ndo nimefundisha mtu kama anafuata nidhamu kwa sababu hata mimi niliwafuata kina Mzee Kipara, usikivu, basi mtu atafanikiwa na atadumu kwenye game.
Combination iliyokuwepo ilikopo ni wewe na mzee Muhogo Mchungu, kawa kama mtu na mke wake. Mpaka sasa huko kwenye jamii wanaamini hivyo. Mahusiano yako wewe na Muhogo Mchungu ni mahusiano ya design gani?
Mahusiano na mimi na Muhogo Mchungu ni mahusiano ya kazi. Nikimzungumzia kazi, yeye ndio alionishawishi kutoka kwenye kikundi kidogo na kuniambia twende Kaole. Amenibembeleza sana, japokuwa nilikataa sana, lakini mwisho nilikubali. Kwa hiyo mahusiano yetu sisi ni mahusiano yetu ya kazi tu.
Kazi. Yaani ni kazi tu.
Kazi tu.
Kipindi mnafanya movie kulikuwa hakuna habari za kiki kiki wala nini, ila sasa hivi umeingia katika tasnia, lazima ufanye kiki ndo uende mjini Bistar. Tasnia ya Instagram pamoja na YouTube. Unaweza kupambana nao vijana kweli, mdomo upate kucheza cheza,
Mpaka sasa hivi wewe ni shahidi na napambana nao.
na kwa kweli unawaumiza.
Napambana nao. Napambana bila kiki.
Hem, toa password sasa. Hizo password zako ni zipi unazozifanya mpaka sasa hivi unaweza kushindana nao vijana?
Nashindana nao kikazi, si vinginevyo. Nashindana nao kikazi kwa sababu nikipewa sini nacheza, siko kwenye masiala kwenye kazi yangu kwa sababu ndo najua ndo maisha yangu.
Yeso,
Hata mkulima atalima lakini jembe lake atasafisha na ataliweka pembeni, hamwazimi mtu. Kwa hiyo na mimi jembe langu ndo hili, najua kabisa sanaa ni kazi yangu, ndio inaonilea mimi pamoja na familia yangu. Kwa hiyo niko kwenye sanaa.
tuzungumzie Bongo Movie kidogo. Upo kwenye game kitambo sana. Niambie hali halisi ya game unaionaje? Msimamo wake umekaa vipi? Game ipo kwenye standard nzuri au game bado tu haieleweki? Tunahitaji kuongeza nguvu zaidi ili mradi twende huko.
Game iko vizuri sana. Na hata waliosema unaona sanaa sijui imekufa nini, hapana. Walikosea labda misingi, lakini sanaa ipo. Wachezaji si ndio sisi toka zamani tunacheza. Tulipumzika kidogo, tumerudi wembe, yani wembe kupita ule, sio ule ule, kupita ule.
Wembe unakata kila upande.
Unakata. Sanaa ipo, iko vizuri. Na niseme tu tunashukuru vile Azam, tunashukuru na channel zingine tofauti tofauti zinazoona kuwa sanaa ni kiwanda kikubwa sana kinachoweza kuzalisha wafanyakazi wengi.
Tamthilia zipo tatu leo tumezitambulisha hapa. Kuna Kombolela, kuna Beki Tatu. Wewe ni ipi ambayo unahusika humo ndani?
Kombolela.
Wewe ndo unazinga humo ndani?
Na wote tunazinga, hatujui nani anabutua.
Nani anabutua? Unahisi mshindi atakuwa nani kwenye kubutua?
Mimi hata sijui, maana tunapobutua humo ndani ni mtihani, sijui ni nani.
Wadogo zako mjini huko wanaishi kwa ajili ya kiki, wanatengeneza maskendo. Vipi kutengeneza skendo ili mradi kuendelea kutengeneza Bistar baki kuwa juu?
Mimi niko juu, nilitoka kwenye Ubistar, nimecheza Mama Kimbo, naitwa mimi Ashura Nongwa, naenda sehemu nyingine hii hapa naitwa Mwadawa. Yaani kazi yangu ndiyo kiki yangu. Si umenielewa?
Nakuelewa. Kazi ndiyo kiki.
Kazi yangu ndiyo kiki yangu.
Kwenye hiyo tamthilia wewe umecheza kama nani?
Nimecheza kama mtoto wa pili kuzaliwa katika familia.
Na kwenye mazingira yale yale ambayo sisi tunayofahamu siku zote.
Niseme ni vile vile, lakini kuna utofauti. Hii ni familia ambayo tupo, mimi na mtoto wangu mmoja na tumezaliwa sita. Mimi ni wa pili kuzaliwa, wa kwanza wa kiume nikafuata mimi, wakafuata wengine. Lakini maisha tunayoishi, hata tutie mdomo vipi, lakini kula kulala ni kwa baba.
Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao mko vizuri sana hapa Tanzania na huwa hamnaga mambo mengi nyie. Tunahitaji kufahamu kidogo maisha yako binafsi ukiachana na Bongo Movie. Una mume?
Mimi nina mume na watoto watatu, mjukuu mmoja.
Una mume?
Watoto watatu, mjukuu mmoja.
Unawezaje kumaintain muda wako wa kazi na familia? Maana muda mwingi sasa tunakuona kwenye huku.
Mnaniona muda mwingi kwa sababu wamepanga, tunaonyeshwa kuanzia juma fulani, juma fulani, juma fulani na muda fulani. Lakini muda upo mkubwa sana kwa sababu tuna rekodi, ile sio live, tuna rekodi. Tukisha rekodi, tukichukua labda wiki mbili, wiki zote zilizobaki ni za mimi kuwa na familia yangu na mambo mengine mengi tunayafanya ndani, yani licha ya sanaa.
Kati ya hao watoto ambao uliokuwa nao watatu, wanaume wangapi na wanawake wangapi?
Na wanawake tupu, mjukuu ndo wa kiume.
Wanawake watu. Mjukuu ndo wa kiume. Je, hao watoto ambao uliokuwa nao unawashauri na wao waingie kwenye Bongo Movie?
Simshauri mtu, hii ni kazi. Nimewasomesha. Kwa hiyo kila mtu mwenyewe, kwanza wanangu wote watatu wameonja sana, wameonja kamera. Kwa sababu mwanangu wa kwanza kucheza naye ni yule na Muhogo Mchungu. Mwanangu wa pili yule kuzaliwa, yeye amecheza. Amecheza kwenye Fukuto akiwa mdogo. Alafu mwanangu mwingine naye wa kwanza nimecheza naye pia, kuna movie kadhaa amecheza, na watatu amecheza. Lakini sio kwa maana ya kuwashawishi, ila inatafutwa cast ya mtoto. Nikileta wakicheza ndo iko hivi. Lakini simshawishi mtu, kazi ninayoifanya ndo yeye afanye.
Turudi sasa huku kwa mzee baba. Hapa namzungumzia mumeo sasa. Anakuruhusu kweli labda uwajibike huku na huku?
Kwanza nikwambie kuwa mume wangu ndo kishawishi kikubwa cha kuniingiza kwenye sanaa. Mimi wala sikuwa napenda sanaa. Yaani yeye ndo chanzo kuniingiza kwenye sanaa hizi ndogo ndogo mpaka kufikia hapa nilipo.
Hakuna siku labda mligombana ulichelewa kurudi hivi?
Hatujagombana, kwanza anaga huo wivu. Anajua sanaa ni kazi. Mume wangu sio Mswahili. Ananiamini. Unajua ile kugombana labda umwamini mkeo au mumeo. Mimi sigombani naye yeye kwa sababu yuko kazini, na mimi pia hagombani na mimi kwa sababu anajua kabisa na kipato na kiweka wazi. Anajua kabisa mke wangu yuko kazini.
Huoni labda karia yako ya umama unaiharibu kulingana na zile sini ambazo unazozifanya? Maana kuna sini zingine tunakuona kabisa ni mama ambaye kidogo za kimchaluko mchaluko. Huoni labda karia yako ya uzazi unaiharibu kwa watoto wako? Wajifunze nini kwa watoto wako?
Wanangu wasomi, wanangu waelewa, kwa sababu wanakaa na mimi wanajua tabia yangu. Wanajua ile mama tabia anaigiza ili watu wajifunze, waache. Mimi najifunza. Kama anacheza vizuri wajue kabisa kumbe pati hii ni nzuri. Kama anacheza vibaya wajue kabisa atakiwi mama wa aina ile. Kwa sababu anayecheza pale ni Ashura Nongwa mfano. Achezi Shamila, mimi ni Shamila. Sijui umeelewa? Kwa hiyo nikitoka anacheza ni mimi. Kama ni shetani yule anayefanya vile ni shetani, hapa mimi kiti.
Unawaambia nini sasa wadau wako na wapenzi wako wanaokufuatilia?
Wadau mimi nawaambia tuendelee tu kuangalia sinema zetu na channel zingine tofauti tofauti, kwa maana ya kuwa sanaa ni kazi, sanaa ni kipaji, basi kiheshimiwe.
Tunashukuru sana.